Pendo lenye Maumivu sehemu ya 7. Mtunzi anaitwa Hans Marcelini na msimulizi ni mimi FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata yote katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 6 tulisha pale ambapo mara baada ya Joyce kunitumia ule ujumbe nikaamua tu niendelee na kazi. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 7. Wakati jua likiwa linakaribia kuzama na tayari akili imeshachoka, kuna gari likapaki mbele ya ofisi yangu. Nikageuza uso kuweza kuitazama, mlango ukafunguliwa na punde Hasani akatokea ndani ya gari hiyo. Aliweza kutokea Hasani kwenye gari hiyo, akaanza kusipiga hatua kuelekea katika ofisi yangu. Muda mchache akaweza kunifikia. Vipi bwana makompyuta? Alizungumza mara baada ya kunifikia na kuona mzee unabadili magari tu. Ya wapi? Ni gari yenyewe mibovu tu hiyo ya wateja. Alafu vipi mwana, nitapata kagari kazuri kama milioni 2 hivi. Unataka ununue gari nini mzee? Unauliza uchawi makaburini. Wewe leta hiyo milioni 2 yako kisha nikutafutie. Au sio? Ya, ndio hivyo. Hasani akaingia ndani, akaketi kwenye kiti ambacho kilikuwa pale ndani. Vipi laptop yangu iko fresh si ndio? Ya, nishabadili tayari. Nikazungumza nikiwa namsogezea laptop aliyeleta jana. Akaipokea, akaifungua na kisha kuiwasha. Da, nisa mwanangu nina shida sana. Na tena bora ulivyofika, maana na kitu kinaniumiza sana katika kichwa changu. Nilizungumza nikiwa namtazama Hasani. Hasani akaacha kuchezesha laptop yake na kisha kunitazama usoni kwa makini. Akawa ananitazama Hasani. Shida gani tena hiyo mzee? Maana nawe ni mzee wa majanga kweli kweli yani. Hasani akazungumza huku akiwa anacheka. Nikalipokea cheko lile kwa cheko dhaifu lililokuwa limenitoka katika mdomo wangu. Nikakaa sawa na kuanza kumueleza. Kuna mtu alifika shuleni kwa binti yangu na kumwambia kwamba ni shangazi yake. Ni nani huyo? Hata namjua basi. Hasani akaifunga ile laptop ili aweze kunisikiliza vizuri. Akafanikiwa na kuiweka pembeni. Sasa sijui ndio binti huyu huyu au la, lakini kuna binti alinitafuta kwenye nambari yangu. Nikazungumza na kisha kunyamaza kidogo. Yeye akasemaje? Hasani akazungumza akiwa ananitazama kwa makini sana. Aliniambia tu maneno ya ajabu, mara ananiita mpenzi wake. Ni wazi ni mtu anayenifahamu vizuri tu. Kweli kabisa huyo anakufahamu vizuri. Ndio hivyo. Sasa hili jambo limepelekea mpaka mke wangu kapandwa na wivu. Na hivi ninavyokueleza sasa hivi mimi na wife tuna kamgomo fulani hivi. Yaani hatujaongeleshana kabisa toka nimeamka. Lini hiyo imetokea? Ni jana tu hiyo. Ndio hivyo mwanangu. Yaani hapa roho inaniuma sana yani. Kwa nini sijui ni mimi tu kila siku? Hasani akatabasamu kabla ya kuunyosha mguu wake aliyokuwa ameukunja. Lakini pacha najua kuna kitu unakosea sana. Nikaangaza macho nikiwa namtazama kwa makini sana. Kivipi? Yaani wewe ushamjua yule shemu ni mtu fulani hivi mwenye wivu sana. Sasa kwa nini hutaki kuendana naye sawa mpaka mnagombana? Sasa kuna mambo mengine ujue yanakera sana mshikaji. Ndio tuseme ana wivu, lakini awe na subira, awe na subira. Ni kweli unachozungumza, lakini wewe ndiye mwanaume bwana. Inabidi umuongoze bibi aweze kuelewa tu. Na ndio maana sisi katika dini yetu kuna matamko yanasema kwamba alilijaru kalamuna alnisal, yani mwanaume ndiye amefanywa kiongozi kwa mwanamke. Nilitulia kidogo nisijue alikuwa amezungumzia kitu gani. Nilitulia kidogo. Huyo dada nambari zake unazo hapo? Hasani akanitupia swali hilo akiwa anatoa simu yake kwenye mfuko wa suruali yake. Akafanikiwa kuitoa na kuishikilia mkononi mwake. Nami nikafungua simu yangu nikiwa naitafuta nambari ile. Hii hapa. Nikazungumza nilikuwa nampatia simu. Akaipokea na kisha kuanza kuikopi katika simu yake. Unataka kufanya nini? Wewe tulia. Wewe umeshindwa kumfahamu ni nani? Basi mimi nitafahamu muda sio mrefu tu.
Nikatulia nikawa namtazama tu. Akanipatia simu yangu. Ya kwake akawa amepeleka sikioni mara baada ya kuibofya nambari ile. Ukimya kidogo ukatawala. Hassan alikuwa anasikilizia tu simu ile. Nilikuwa namtazama kwa makini sana. Nilikuwa namtazama mara baada ya kuweka sikioni simu yake. Mambo mpenzi, Hassan alizungumza huku akinikonyeza sambamba na kuishusha simu ile kutokea kwenye sikio lake. Akaiweka loudspeaker simu ile. Nani? Sauti ya kike ikahoji. Jamani, yanaelewa kuniuliza mimi nani kweli? Hasani ambaye mara zote huwa anapenda kumuita fundi wa maneno alizungumza kwa sauti fulani hivi ya kiutulivu. Jamani, simekuja namba ngine huku. Ni nani vile? Victor. Jamani, Victor tena? Au nimekosea namba? Jamani, niambie basi. Inawezekana unao wengi, maana sio kwa kuitwa Victor leo. Jamani, sio hivyo. Niambie basi we nani? Sauti kutokea kwenye simu ya Hasani ikasikika huku ikiwa na bashasha fulani. Hebu sikia, baadaye naomba tuonane basi. Wapi sasa? Niambie wewe tuonane wapi? Unanipa mtihani sana. Mimi bado sijakujua. Hujanijua hiyo vipi? Bila maana una wengi wewe, sio? Hapana, sio hivyo. Lakini sauti yako sijaipata vizuri na hii namba ilinipotea, nimetoka kulini leo tu. Basi surprise, tutakapoonana ndio utanikumbuka vizuri. Uko wapi kwani sasa hivi? Mbona pametulia sana? Mimi niko nyumbani. Nyumbani wapi? Maana wewe una nyumba nyingi sana. Ya, kumbe wewe Feruzi. Muone kwanza. Alizungumza vile huku akiwa anacheka. Hassan akanitazama kinikonyeza mara baada ya tukio lile. Nilikuwa na kuacha tu ujichanganye changanye wataje wengine. Hassan alizungumza vile kibaharia. Muone kwanza. Leo niko Ununio. Sasa tukutane huko au tukutane katika sehemu ya 8. Mimi naitwa FelixMwenda. Simulizi hii ni mwendelezo wa simulizi yetu nzuri iliyopita inaitwa Nisamehe. Hii inaitwa Pendo Lenye Maumivu.